Hata nafurahi sana ninapokusikiliza sauti yako na kuona kwenye TV. Leo umefika, nikasema ile shida yangu leo inaisha. Asante Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani.
Naomba majina yako.
Jina naitwa Geoffrey Juma Athumani. Nina shida mbili tu kubwa. Shida ya kwanza, ninapowasikiliza kwenye bunge mnasema ajira ni tatizo. Ajira sio tatizo tukiweka mpango vizuri. Wabunge, kwa sababu wewe ni mbunge, tunakutuma sasa kwamba tunaomba utaratibu uwekwe vizuri serikalini kwamba kusomesha, kwa sababu ni lazima nimpeleke mtoto wangu shuleni. Sasa nimemsomesha mtoto wangu, nimeuza kiraka, nimepiga vibarua, nimefanya kila la kufanya, mtoto wangu akasoma. Alafu leo sasa mtoto anamaliza shule, anaambiwa nenda kajiajiri. Ajiajiri na nini? Hata kiraka kule nyumbani saa nyingine nimeshakiuza kwa ajili yake. Ajira labda ziko kwa utaratibu huu niliofikiria mimi kama kwa mawazo yangu. Nikasema kwamba hivi serikali kwa mfano ikaweka hizi idara zote, kama ni askari polisi, mwalimu, dokta, nani, waweka hata afanye kazi miaka 10, akae pembeni na mwingine aingie, tutakosaje ajira? Hata kama ni tano tano, kwanza watatunza mishahara. Watatunza ule mshahara anaopata, atapata hata hela ya kununua kiraka. Mwalimu leo sijui analipwa shilingi ngapi, ana hela kununua hata kiraka. Mtoto wangu leo nimemsomesha, nimepiga vibarua, nimeuza kiraka, nimeuza shamba, leo naambia nenda kajiajiri. Unamuonea na inakuwa kama haina faida ya kusomesha. Sasa ili tuwe na elimu yenye tija, ni bora utaratibu uletwe kwamba kama ni mwalimu fundishe miaka 5, kaa pembeni na mwingine aingie, ajira itapatikana. Mimi la kwanza ni hilo. La pili ni kwamba utakuta kwenye majengo ya shule, shule tunajenga kwa spidi, mama amejitahidi kujenga kwa spidi sana na ni mazuri, yanapendeza, hata wazazi tukiangalia tunafurahi. Lakini sasa kinachofundishwa kule ndani kinakatisha tamaa. Kinakatisha tamaa. Mtoto anakuja nyumbani anamwambia baba, tunaomba hela ya kumlipa mwalimu. Alafu serikali inasema hakuna ajira. Na watoto wanazurura mitaani na waona wengine wamesomeshwa kwa gharama, kwa shule za gharama. Lakini leo mtoto anazurura mitaani, alafu serikali inaambia hakuna ajira. Nashangaa. Alafu mtoto ananiambia naomba 300 tukamlipe mwalimu. Inasikitisha. Hebu maafisa elimu watembee kule ndani kwenye zile shule, waangalie kinachofundishwa ni sahihi. Maana mtoto mwingine anaonewa kweli, amepata kosa lakini amekatwa. Ukimuuliza anasema ati ni mwanafunzi mwenzangu alikuwa anasahihisha. Kwa nini mwanafunzi mwenzangu asahihishe na mwalimu ana kazi gani? Eti hana nafasi. Hana nafasi, ameapa nini sasa? Wakati anapopewa ile kazi anakula kiapo kwamba nitafanya kwa uaminifu na kwa uadilifu. Sasa uaminifu kwa wapi leo kama atashindwa kusahihisha mtihani wa mtoto wangu? Ni hayo tu. Hebu maafisa elimu wapitie huko.
Asante sana. Naomba niwape watu, mpe na huyo bwana na huyo utakuwa wa mwisho.